Kwa upande wetu wa serikali, kazi kubwa sana imefanyika katika kuhakikisha kuwa huduma za tiba na mafunzo nchini zinaboreshwa pamoja na uwepo wa usimamizi makini wa utekelezaji wa mkakati, sera na miongozo. Juhudi nyingine ni pamoja na kuhakikisha kuwa mwitikio chanya kutoka kwa wananchi katika kuzifikisha na kuzitumia huduma za ukimwi. Una mwitikio wa wadau na maendeleo na mchango wao wa kifedha na kiufundi pamoja na utashi wa kisiasa. Vyote hivi vimewezesha kuwapo kwa mafanikio haya niliyoyatamka. Nawapongeza sana wote mliotufikisha hapa. Lakini bado tunahitaji watu wakapime kutumia vifaa tulivyo navyo ambavyo unaweza kujipima wewe mwenyewe kwa wakati wako. Tumefanya marekebisho ya sheria yanayowezesha kila mmoja kujipima kwa wakati wake, na atakapogundua kwamba ana maambukizi ajitokeze aende mahali pa kutolea huduma ili uweze kupata huduma. Leo hii katika hatua nyingine, serikali yetu ilifanya swala la mwitikio wa ukimwi kuwa swala mtambuka, ili kila sekta na wadau wawe na wajibu wa kuwa na mikakati yake katika sekta husika na kuweka mazingira wezeshi na kuchangia ili kuyafikia malengo ya kitaifa ya mwitikio wa ukimwi. Kupitia mkakati wa 5 wa kudhibiti ukimwi na mkakati wa 5 wa afya, imeendelea kuongoza upangaji, utekelezaji na uratibu wa afua za ukimwi nchini kulingana na malengo yaliyowekwa kimataifa, lakini pia ndani ya taifa letu. Nyote mtakubaliana nami kuwa kutokana na usimamizi pamoja na mipango makini ndani ya nchi yetu, nchi yetu imeweza kuvuka malengo ya kitaifa ya 95.3 yaliyotarajiwa kufikiwa mwaka 2025. Leo hii tayari asilimia 96 ya watu wanaoishi na maambukizi ya VVU wanajua hali zao. Maanake tumevuka asilimia 95 kabla ya mwaka 2025. Lakini leo hii asilimia 98 ya wanaojua hali zao wako kwenye tiba ya ARV, na kati yao asilimia 97 wameweza kufubaza wingi wa virusi kwenye damu. Hii ina maana kuwa usimamizi mzuri, utekelezaji wa sera, lakini uwepo wa taasisi yetu hii ya NACOPHA na konga mbalimbali umeweza kufikia malengo haya kabla ya mwaka 2025. Jambo hili ni muhimu, tujipongeze wote kabisa kwa mafanikio tuliyofikia. Jukumu kubwa la taifa tulionalo ni kulinda na kuendeleza mafanikio haya, na tuyalinde kwa nguvu za pamoja na umoja hadi tufikie malengo ya 0-3 ifikapo mwaka 2030. Kama kweli tutakwenda kwa mwendo huu tuliotembea wa kufikia asilimia 95 kwenye maeneo yote matatu kabla ya malengo, kwa maana ya mwaka 2025, leo tunaweza kusema tutafika kwenye 0-0-0 itakapofikia mwaka 2030. Nataka niwaulize, hatuwezi tunaweza? Hatuwezi tunaweza? Hivyo kama hivyo ndivyo, basi kila mmoja atimize wajibu wake.
ST Bongo, nyumbani kwanza.